Ali Shughuli Wendo, ni kamishina msaidizi wa jeshi la polisi, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa kipolisi Kinondoni. Nimekuja kumwakilisha kamanda wetu wa polisi mkoa wa Kinondoni, Afande Senior Assistant Commissioner wa Polisi Mtatiro Kitinkwi. Hebu nirudie tena, si ndio eh? Nimekuja kumwakilisha kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Kinondoni aitwaye Mtatiro Kitinkwi. Huyo ndio kamanda wetu. Huyo ndio kamanda wetu. Kwanza kabisa nashukuru sana. Mmependeza. Nani? Yule mpiga picha yetu kwa wapi? Unanipiga? Mzazi chukua leo uonekane. Yaani leo mtaonekana wote hapa. Hongereni sana kwa kupendeza. Mko vizuri, form 4, form 6, form 1, form 3. Form 4, si ndio eh? Form 2 eh? Hongereni sana. Mimi sina mengi ya kuongea. Wenzangu wengi wameongea. Tena pale ambapo nilikuwa nataka nipaongee pameongelewa. Mimi sitokuwa mwongeaji sana, lakini nitasisitiza sana yale ambayo yameongelewa na wenzangu. Msome. Mimi nawaombe msome. Tunaelewana? Nitawapa na mifano kidogo alafu mtaelewa nini maana ya kuambia hivyo. Mimi nawaomba msome. Lakini vile vile nawaomba muheshimu walimu wenu. Nawaomba muheshimu nani? Walimu wenu. Walimu wenu ndio wameshika maisha yenu. Kwa nini mimi naambia nyie msome? Natoa mifano kama miwili hivi. Nafasi za polisi sasa hivi zimetoka. Ukiingia kwenye mtandao unaona wewe mwenyewe. Ni sifa zako ndizo zitakazo kupeleka kule kukubaliwa. Kwa kipindi hiki tengeneza mazingira, tengeneza future yako ya maisha yako. Kwa sababu kila kitu kitakachokianzia wanasema kwamba huyu kwa shule, kwa wale wasomi wanaanzia na kidato cha 4. Sasa kidato cha 4 kama umekiharibu, huwezi kuwa na mafanikio ndugu yangu. Mimi ni kuwaombe msome. Nini?
Spelling majina wa vyeti.
Msome. Sawa eh? Msome. Alafu jambo jingine, wale ambao wamefikia umri wa kwenda kujiandikisha nini? Kitambulisho cha nini? Mbali na kura. Kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho cha NIDA. Hakikisha ya kwamba kile kitambulisho cha NIDA kinaoana na majina vilivyoko kwenye majina ya vyeti vyenu vya shule. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Vile vitambulisho vya NIDA, mfano mimi naitwa Ali Shughuli Wendo. Umeelewa eh? Lakini vyeti vyangu vya shule navyo vinisome hivyo hivyo Ali Shughuli Wendo. Leo jana nilipigiwa simu tena na dada yangu amemaliza degree. Ameomba kazi ya jeshi la polisi. Kibaya zaidi. Yaani anaitwa Asha Omari Juma. Juma ile ya peke yake. Asha Omari Juma. Sawa eh? Asha Omari Juma, Juma ya Juma. Sasa kwenye kitambulisho cha NIDA ikaandikwa nini? Asha nini Omari? Asha Omari Juma. Umeelewa eh? Asha Omari Juma. Yaani imeongezeka A kule. Imekataa. Mtandao umefanyaje? Umekataa. Kwa hiyo akaniambiaje kwamba sasa kaka nifanyeje? Kwamba bwana inabidi uende NIDA. Sasa NIDA ni leo. Na mwisho wa nafasi kusoma ni tarehe 4. Ataweza? Kwa hiyo hiyo nawapa elimu. Be care sana kwenye vyeti vyako. Be care sana, visitofautiane ili visikuletee matatizo huko mbeleni. Mwalimu, baada ya kusema asanteni sana.
Kuna aina tano za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili, yani ukatili wa kijinsia wa kimwili. Aina ya pili ni ukatili wa kingono. Aina ya tatu ni ukatili wa kimwili. Tunaelewana? Tunaelewana jamani hapo? Au tuanze upya tena? Haya, aina ya kwanza ya ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kimwili. Tunaelewana? Tutakuja kuona ukatili wa kimwili unakuwaje. Aina ya pili ni ukatili wa kiakili. Tunaelewana? Aina ya tatu ni ukatili wa kiuchumi. Tunaelewana? Aina ya nne ni ukatili wa kingono. Tunaelewana? Aina ya tano na ya mwisho ni ukatili kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tumeelewana hapo? Sasa tuanze na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili tunasema ni vile vitendo ambavyo madhara yake yanaonekana kwenye mwili wa mtu. Tunaelewana? Kwa mfano vipigo, si ndio? Umepigwa, umeumia, maana utaonekana mtu aliyepigwa ataonekana tu pengine kama ameumia, ataonekana kwamba amejeruhiwa au amepigwa, ameumia. Umechomwa labda na moto au umechomwa labda na pasi, hiyo ni ukatili wa kijinsia ambao ukifanyiwa aidha kama ni mtoto au pengine ni mtu mzima, utaonekana tu kwenye mwili wako kwamba yale majeraha kwenye mwili wako. Si tunaelewana? Huo ni ukatili wa nini nauzungumzia? Ehe, unahusisha majeraha kwenye mwili wa binadamu. Tunaelewana? Ehe, hapo tumemaliza kwenye ukatili wa kimwili. Tuje kwenye ukatili wa kiakili. Huu ukatili wa kiakili tunasema ni vile vitendo vyote ambavyo vinaweza kumsababishia mtu akapata matatizo au madhara ya kisaikolojia. Tunaelewana? Ehe, madhara ya kisaikolojia unayapata kwa namna gani? Kwa mfano, labda mtu amekutukana, tuseme kutumia lugha ya matusi. Labda pengine mwenzako amekutukana, utajisikia vizuri kutukanwa? Si utaanza kuwaza kwa nini mtu amenitukana au ameniona vipi, si ndio? Ehe, eza ni mwenzako amekutukana au pengine labda ni mtu ambaye amekuzidi umri. Unaona eh? Tunaelewana hapo? Ehe, hakuna mtu anayependa kutukanwa hapa au kuambiwa maneno ambayo sio mazuri, si ndio? Ehe, ukiambiwa hivyo maana yake lazima itakuumiza kiakili, si ndio? Utakuwa unawaza, si ndio? Kwamba huyu mtu kwa nini amenitukana, si ndio? Ehe. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kiakili. Tumeelewana eh? Tuje kwenye ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono tunasema hivi ni vile vitendo vyote, kwa mfano kubaka, kulawiti na shambulio la aibu. Tunaelewana? Ehe, ubakaji, ulawiti na shambulio la aibu. Hivyo ni moja ya vitendo vya nini? Vya ukatili wa kingono, si ndio? Ukifanyiwa hivyo vitendo manake umefanyiwa ukatili wa nini? Ehe, kwa hiyo na ukifanyiwa vitendo unatakiwa kwenda kutoa taarifa.
Unatakiwa kutoa taarifa wapi? Basi. Ehe, kila mtu anajua na majibu yake hapa, lakini twende kwa haraka kidogo. Ukifanyiwa ukatili wa kijinsia wowote ule kati ya hizi aina tano ambazo nimezielezea hapa, unatakiwa kwenda kutoa taarifa sehemu zifuatazo. Dawati la jinsia. Mnafahamu dawati la jinsia? Mnafahamu dawati la jinsia? Hamjawahi kulisikia eh? Aha, basi dawati la jinsia tunasema ni kitengo maalum ndani ya jeshi la polisi ambacho kinakuwa na askari maalum waliopata mafunzo maalum kushughulikia makosa yote ya ukatili wa. Tumeelewana eh? Mmeshaelewa maana dawati sasa? Ni kitengo ambacho kiko wapi? Makosa yote. Kwa hiyo kuanzia leo mmeshajua maana ya ukatili wa kijinsia, si ndio? Na mkifanyiwa ukatili mnatakiwa kwenda kutoa taarifa wapi? Kama dawati la jinsia alipo, mnaenda kutoa taarifa wapi sehemu nyingine? Kituo cha polisi kilichopo karibu.
Mwalimu Joseph ni mwalimu kwa sababu niko hapa kuwaelimisha. Ukitoka hapa shuleni, mimi ni askari. Hapa shuleni mnapokuwa mnaishi maisha ya kiundugu, brotherhood life. Sawa? Na sisi tulikuwa wanafunzi. Unanielewa? Kwa maana yake na nyinyi mnajiandaa kuja huku tuliko. Aidha kuwa daktari, kuwa polisi, kuwa mwalimu na kazi nyinginezo. Kila mtu ana ndoto, si ndio? Tunahitaji kulindana muda wote ambao tunakuwa tunaishi hapa shuleni. Wewe ambaye ni mkubwa manake ni kaka, wewe mdogo ni dada, ni mdogo pia. Kwa hiyo tuheshimiane. Ukiona mwenzako anafanyiwa ukatili, sijui tunaelewana vizuri? Ukiona mwanafunzi mwenzako anafanyiwa ukatili, toa taarifa. Usinyamaze kimya. Ukinyamaza kimya, ujue zamu yako inakuja kesho. Sijui tunaelewana vizuri? Yes, umeona mwanafunzi mwenzako anafanyiwa ukatili, toa taarifa. Taarifa zinaeleweka zinakotolewa. Kama ni shuleni, mwambie mwalimu. Ukiona mwalimu umemwambia hajafanyia kazi, mwambie mtu yoyote mkubwa. Kama ni mzee ambaye anakuzidi umri, mwambie mzee, bwana, mimi nimefanyiwa ukatili, ama kuna mwenzangu amefanyiwa ukatili lakini sijaona nani yoyote ile imefanyaje, imetendeka. Sio, umeelewa vizuri? Usikae kimya. Mambo ya msingi kwenye ukatili wa kijinsia, kama mlivyoambiwa kwamba polisi kuna dawati. Dawati lile limeanzishwa ni maalum kabisa kwa sababu linatambua kwamba ukatili unaendelea. Na ukatili, uamini usiamini, ni kwamba anaweza kufanyiwa mtu yeyote, sio mtoto, sio mkubwa, sio mwanamke, sio mwanaume. Sijui unanielewa vizuri? Mwanaume anaweza kumfanyia mwanamke ukatili, haijalishi umri, lakini mwanamke pia, mwanaume anaweza kumfanyia mwanamke ukatili na mwanamke anaweza kumfanyia mwanaume ukatili. Lakini pia watoto nao wanaweza kufanyiwa ukatili, haijalishi jinsia. Sijui tunaelewana vizuri? Kwa hiyo anayekuja kufanyia ukatili hana sura. Unanielewa vizuri? Hana sura kwamba eti sura yake itakuwa hivi sijui anaonekana hivi ndo atakuja kunifanyia ukatili, hapana. Kwa hiyo zingatia yale ulioelekezwa kwamba dalili za ukatili zinakuwaje. Sisi tunaelewana vizuri? Ukiona dalili toa taarifa mapema. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Awi. Awi. Nyie msiitikie. Awi. Bado. Awi. Nilitamani kusikia hizi sauti tangia mwanzo. Tangia mwanzo nasikia wakisema awi, hizi sauti huwa zinanyamaza. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Upendo Julius Kivelia. Mimi ni mkaguzi wa kata ya Kinondoni kama nilivyotambulishwa hapo awali. Kinondoni inamaanisha kuna kata inaitwa Kinondoni. Sawa, msije mkajua ni mkaguzi mmoja Kinondoni. Tuko wengi. Anyway.
Nashukuru afande kwa nafasi hii, lakini pia nashukuru hata walimu na wanafunzi kwa kutupa nafasi hii ili tuwafikishie elimu hii tulionayo. Lengo letu ni moja, tunataka kujenga. Awi? Tunataka kujenga. Tusiharibikiwe. Ili tujenge lazima tufanye yale ambayo sheria za nchi zinatutaka kuyafanya, si ndio? Tunaishi yote chini ya taratibu, sawa? Mimi nataka nitikiwe sawa, ili nijue tuko pamoja. Tunaishi chini ya taratibu, miongozo na sheria za nchi, si ndio? Ndio. Nataka boys. Ndio. Nashukuru form 5 na form 6 na form 3 muitikie. Kuna madarasa huwa afande ndio tunapenda sana kuyapa elimu kwa sababu wale kidogo wanafahamu na kwa nini nasema vile. Sawa? Mmefundishwa kwa habari ya ukatili, ukatili wa kijinsia, lakini ukatili kwa ujumla. Ukatili kwa ujumla ni tendo lolote utakalomtendea mwenzio na likamletea madhara bila kijinsia, tendo lolote. Namaanisha ukimtukana, sawa, ukimkejeli, si ndio? Wanaita bullying, kubul, mnaelewa, si ndio? Sisi polisi tuko pamoja na nyinyi. Yaani namaanisha tuko pamoja na jamii katika kutoa elimu kama hivi. Lengo letu ni kuwafanya nyinyi vijana muwe wazuri baadaye na kuanzia sasa hivi. Sawa, na katika kukamilisha hilo tuna jambo moja tunalita polisi na watoto. Usalama wetu kwanza. Polisi? Na afande alishaikuja kufundisha kuhusu usalama wetu kwanza. Si ndio? Ndio. Umewahi kumsikia? Basi mimi naombeni niongee katika hili, katika hii polisi na watoto. Tumekuja kwa ajili ya kuelimisha. Mara nyingi tunafanya kuelimisha vijana. Vijana ni kuanzia nyinyi hapo. Si ndio? Kutokujihusisha na matendo ya uhalifu. Kutokujihusisha na matendo ya kihalifu. Nafahamu mnafahamu matendo ya kihalifu yapi? Kuna ambaye afahamu? Uhalifu ukoje, nani afahamu? Mnafahamu, si ndio? Sasa kwa kwenu nyinyi naomba nibeze sehemu moja tu, uhalifu wa makundi unaopenda kuyafanya. Uhalifu huu ni miongoni mwayo na ule mnaofanya kufanya nini? Uvutaji wa bangi, matumizi ya madawa ya kulevya. Umetoka nyumbani ukiwa mwanafunzi mzuri, umefika hapa ukajikuta kuna kundi fulani la form 6, lakini sio shule hii, wanavuta bangi. Kwa sababu wewe ni mshikaji wao na wewe unajiingiza kuvuta nao bangi. Iko ndio kitu ambacho pekee yake nataka niwaambie. Uhalifu wa nini? Wa makundi. Mnaiga tabia. Kuigana tabia. Si ndio? Umetoka nyumbani kwenu, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, au unaabudu unachokiabudu, lakini ni Mungu wetu mmoja, si ndio? Wazazi wamekufundisha vizuri, walimu wamekufundisha vizuri, lakini hapa utakutana na vijana wachache ambao wao labda wanaweza wakaamua kufanya, hawataki kusikia mafundisho, na wewe ukaiga tabia zao. Ule sasa madhara yake ni makubwa sana. Kujiingiza kwenye uhalifu madhara yake ni makubwa sana. Kwetu sisi tutakukamata. Ukishakuwa mhalifu sisi tunakukamata, si ndio? Ndio. Mfano umeiba, umempiga mwalimu, umetukana matusi, hayo yote ni makosa, yapo kwenye sheria, hairuhusiwi. Uvutaji wa bangi ndio kabisa kabisa kabisa. Ni kosa kubwa, si ndio? Ndio. Kuja kuwafundisha hivi, tunatamani sana muwe mnaelewa, mkae mkijua wewe ni dini ipi, wewe ni dhehebu lipi, wewe ni mtu gani, jamii yako ikoje huko unakotoka, wanakufundisha nini? Hebu fuata yale maelekezo na misingi unaofundishwa nyumbani, ile mizuri. Sawa, maana kuna baadhi ya wazazi pia hawafundishi watoto vizuri. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuongezea elimu. Tunachotamani nyinyi mje kuwa vijana wetu wazuri wa baadaye, si ndio? Ndio form 5 na form 6. Tena nyinyi, mimi ndio natamani niwaambie, samahani kidogo. Nyinyi ndio viongozi wa mjao, si ndio? Unapofanya tukio kama leo hapa, walimu wako wakaendelea kukulalamikia, kukulalamikia, mwisho mikononi mwetu, sidhani hata kama baadaye huko mbele unategemea mimi nitakuja kuwa kamanda wa polisi wapi? Wewe mhalifu. Kwa hiyo kuna tabia ambazo mnatakiwa mziache, si ndio? Hasa za kuigana ambazo mara nyingi zinatokea shuleni. Umetoka nyumbani kwenu, wewe ni mtu mzuri, endelea kuishi vizuri, ufanye mambo yale ambayo jamii yako ambayo inaelewa na serikali yetu inaelewa. Sawa? Tuko pamoja. Cha mwisho kabisa, Mmeshaambiwa namna ya kutoa taarifa, hiyo ni usahihi. Kuna watu mnatendewa matukio hasa ya ulawiti na ubakaji. Ukishafanyiwa tukio kama lile, cha kwanza ni kujisalimisha kwenye vyombo vya sheria, na maanisha jeshi la polisi. Usikimbilie kuoga, kunawa, sijui na hivyo ulivyo. Jistili tu njoo, itaturahisishia sisi kupata ushahidi mzuri kwa kile kitendo ulichofanyiwa. Umesikia? Hata ukifanyiwa na baba, hata na mwalimu, usimlinde. Sawa? Usimlinde kwa sababu anakudhuru baadaye yako uijui. Sawa? Tunaongea pamoja kweli? Mmesikia watoto hawa wadogo wadogo form 1 na form 2, mmesikia vizuri? Kwa hiyo muwe makini sana na matukio mnaofanyiwa. Unakaa na wazazi, wazazi wanao jukumu kubwa la kukulea katika maadili yote ambayo yanatajwa. Kwa mfano, mahitaji yako yote ya msingi unatakiwa upewe na wazazi wako, ikiwepo chakula, mavazi, si ndio, na malazi. Yote mnajua, naona mnanisaidia kuchangia. Kwa hiyo mnaambia wazazi wako ndio wanaokupa mahitaji yako ya msingi, na unachotakiwa wewe ni kulizika na kile unachopewa na wazazi wako. Sasa mimi mama yangu ana 200, alafu mama yake na dokta ana 1000, alafu wewe naye utake 1000, wakati mimi mama yangu ana 200. Lizika na kile unachopewa na familia yako, kuepusha tamaa ambazo mwisho wa siku zinawaletea majanga makubwa. Mmesikia? Mimi na mfano mmoja, sitaki kuwatisha, na mfano mmoja tu. Kuna binti mmoja alifanyiwa tukio baya sana, lakini inatokana na nini? Na chips. Msicheke, sio tabia nzuri. Alienda mwenyewe kwenye aliitwa njoo, anakuja. Wewe unaitwaje njoo na mtu ambaye unamfahamu kwa sura tu, hujui yuko njoo kuna nini, unaenda. Unakula chipsi, malipo yake yamemgharimu maisha yote. Kwa sababu ubakaji aliofanyiwa dokta ni mkubwa kiasi kwamba umemletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo nawaombeni vijana, tunapopita kutoa elimu tusikilizeni, wekeni moyoni, tumieni katika kile mnachoenda kukifanya, yani katika huku maisha ya huku duniani. Mwisho kabisa sisi ni wazalendo. Mzalendo ni mtu wa aina gani? Hata kufa. Umesikia?
Makosa ya uhalifu, wizi, ubakaji, kulawitiwa, wakati tulishakuja kutoa elimu. Mtoto umepata nafasi ya kuja Mbweni, umepata bahati kubwa sana. Mbweni ni sehemu ambayo inakaa viongozi wengi wa serikali. Kusoma Mbweni, umekuja kusoma shule ambayo iko high standard ya hali ya juu sana. Naomba muheshimu maeneo haya, lakini pia kuna maeneo mko jirani na msitu hapa fulani hivi. Mwanzo ule msitu na mwisho ule msitu pana vibao kabisa, huruhusiwi kupiga picha. Wangapi mmeviona? Kama tu huruhusiwi kupiga picha, huruhusiwi kucheza kwenye huo msitu. Lakini kuna watoto wa kike na wa kiume, wakati wengine hapa kwa sababu hakuna ukuta, mnapelekana kwenye ule msitu. Msitu ule watoto wangu uko monitoring. Utakuja unashangaa mwalimu huwezi kuja kuoa. Kwa hiyo ninawaomba kabisa, na ushoga na ulawiti ni kosa. Ukikutwa adhabu yake ni kufukuzwa shule. Wazazi wamekuamini, wamekuleta hapa usome. Watoto wa kike hapa, wavulana hapa, kuna mtu hapa akikaa anasema mimi yani namzimia fulani. Usimzimie, umekuja kusoma. Wakaka hapa, watoto wangu, unaweza ukasema yani mimi hapa fulani mtoto amenikataa, nitakunywa sumu. Wewe unywe sumu kwa ajili ya mwanamume au mwanamke? Usije ukanywa sumu ukaacha kusoma kwa ajili ya mahusiano. Sisi wote tumesoma masomo yote, olevo elevo mpaka vyuo. Wakati mwingine hata wanafunzi ambao walikuwa chini, sio mwanafunzi anayekuja kukuoa wala sio mwanamume anayekuja kukuoa. Kwa hiyo zingatieni kile ambacho kimewaleta shuleni. Mwalimu mkuu, nishukuru baadhi ya wanafunzi wa shule hii wana nidhamu sana. Ninawaomba sana muendelee na nidhamu hii. Ninakutanaga na wanafunzi wa form 5 na form 6 na wengine pale kanisa la Anglikana pale Boko Magengeni. Wangapi wanaenda kusali pale? Yes. Wanatembea hapo, wengine wa Katoliki, wengine wa Roma, wengine msikitini. Kwa hiyo Hakuna dini inayofundisha tabia mbaya. Mumche Mwenyezi Mungu, muheshimu wazazi, muwaheshimu walimu. Mwalimu hapa ndio unakaa naye asubuhi mpaka jioni. Usimfanyie jeuri mwalimu kwa sababu labda mzazi wako ni mkubwa. Mwalimu ana uwezo wa kukuacha, ukifeli utajua we mwenyewe. Lakini pia kama alivyokwisha kusema, epukeni kupewa lifti, epukeni kuitwa na watu msiowajua. Kuna mtu anaweza kuambia njoo huku, watoto bado wanapotea. Mjitahidi kulindana wenyewe kwa wenyewe. Sawa sawa? Mmenisikia vizuri? Nitakuja kuona Oysterbay mmoja hapo amekamatwa kati yenu. Nauliza, nitakuja kuwaona kituo cha polisi chochote. Mwanafunzi wa Teta Mbweni, mmekamatwa kweli? Asante sana.
Wangapi wanakubali kwamba wamewaelewa waelimishaji sawasawa? Nyosha mikono juu. Asanteni sana. Kamishna wa polisi pamoja na waelimishaji wengine, sisi pia huwa tunatumia maneno ya wasanii kuelimisha hawa vijana. Tunatumia maneno ya wasanii kuelimisha. Kuna wakati huwa nawakumbusha hususani watoto wa kike lakini wa kiume, maneno ya msanii mmoja anaitwa 20% Shaban. Huwa anawaambia tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako, lakini mwisho anasema chunga tamaa mbaya. Hebu wote kwa pamoja turejee haya maneno: tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako, chunga tamaa mbaya. Mtizame mwenzako, mwambie chunga tamaa mbaya. Huwa tusikilizane. Huwa tunasema hayo kwa haraka haraka, lakini pia niseme kwa haraka haraka kidogo. Lakini wasichana situlishakaa nikawapa simulizi ya binti moja ambaye lilitumika jina la Lea, lakini nikasema ni jina tu lilitumika. Mnakumbuka simulizi ya Lea? Lakini huwa tunawaambia, lakini kwenye hiyo story pia ni wimbo wa msanii mmoja ambaye katika simulizi yake anaeleza juu ya mwanafunzi ambaye aliingiwa na tamaa. Mwanzo anasema alimkuta Lea amejilaza chini kwenye kituo cha Mwambata, huku ngozi yake ya maji ya kunde imegeuka manjano isiyopendeza. Anafanya nini? Akamuuliza, akamjibu anaumwa pia na njaa. Akaanza kumhadithia stori nzima. Lakini alianzaje? Alimwambia siku moja alikuwa anatoka shule. Siku hiyo njaa ilimtawala, kukutana na dereva wa daladala. Akamwambia Lea, lifti panda mbele, japo mwanafunzi akae kiti cha mbele, tena bila malipo ni bure bure. Akaanza kumtongoza polepole. Sababu Lea njaa ilimtawala, akaambiwa atanunuliwa chips na soda. Ilipofika jioni akanunuliwa, wakakubaliana wakutane pale pale. Ilipofika jioni wakakutana pale pale, wakaenda kufanya hiyo mavitu, wakaenda kufanya hiyo mavitu. Mnakumbuka? Kwa hiyo afande, huwa tunatumia haya kwa sababu wasanii sio kuburudisha tu, lakini wanaelimisha jamii. Kwa hiyo watumie mafundisho ambayo wanayoyapata kupitia kwa wasanii na watu wengine katika kujielimisha wao wenyewe na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Tunawashukuru sana kwa elimu kubwa ambayo mmeitoa, lakini kabla sijahitimisha niseme tu kwa upande sisi wa shule tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wadau wengine katika kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini pale anapotokea matukio ya ukatili tuhakikishe kwamba tunayaripoti. Baada ya kusema hayo, niombe tu kwa dakika moja, tuna kiongozi mkuu wa serikali ya wanafunzi naye aweze kutoa neno la shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzake, kwani tuna serikali ya wanafunzi hapa nayo iliyochaguliwa kidemokrasia. Karibu Maximilian.
Sana. Asante sana kwa nafasi hii. Mbweni Teta oye. Kwa mara nyingine ningependa kushukuru kwa uwepo wa kamishna pamoja na jopo lote ambalo wamefika nalo mahali hapa. Lakini muhimu zaidi tunashukuru kwa elimu ambayo umewapatia wanafunzi wenzangu, na kama kiongozi wao ambaye wamenichagua ningependa kushukuru sana kwa sababu naamini ni wengi sana watajiepusha na mambo ambayo huenda yangewatokea, lakini kwa sababu ya elimu ambayo umewapatia watakuwa salama zaidi. Hivyo basi ningependa kusema shukrani sana.